BK TV.
Ona BK TV ndiyo kwanza inatupa changamoto. Ona kwanza BK TV inaibua vipaji vinapamba moto. Ona kwanza BK TV ndiyo kwanza inatupa changamoto. Ona kwanza BK TV inainua vipaji wakubwa na watoto. Ona kwanza walisema wenyewe Beni nikinywa pombe zinashuka kwa chini. Ona kwanza walisema wenyewe Beni nikinywa pombe zinashuka kwa chini. Oh. Ona kwanza
Eh, bwana inatosha Beni.
BK TV.
Eh bwana, mtazamaji wa BK TV Online bwana, wewe mwambo unamsikia hapo anatiririka, ni mtu mmoja hatari sana.
Yeah.
Nafikiri atakuwa sio mgeni kwenye macho yako. Eh bwana, kama kawaida hii hapa ni BK TV Online, kama kawaida nakusihi usikose kusubscribe, kucomment na kushare ili wa kwanza kupata habari zetu. Toto la kindengeleko hili hapa Masunda. Tupo pamoja, tutapata vitu vikali vizuri kupita kwa huyu bwana. Eh bwana, mambo vipi kwanza?
Ah, mambo fresh kabisa.
Uko poa kabisa.
Niko fresh kabisa.
Eh bwana, unajua mimi nakukubali sana wewe mtu.
Nami pia nakukubali sana mwanangu.
Eh bwana, kwanza tunataka tujue jina lako kamili na la sanaa ambayo unatumia.
Majina kamili kwamba anaitwa Shabani Asmani Juma. Yaani Shabani Asmani Juma, na ndio maana leo hii hapa nipo katika vazi la Kiislamu. Ila kutokana na kazi ambayo nilikuwa naifanya, kwa sababu nilikuwa naimba Bongo Flava, nilikuwa nafanania na sauti fulani za wasanii ambao kama kina Ben Pol, kina Ben 9.
Yeah.
Kwa hiyo watu wakawa wananiambia mwanangu naimba kama Beni. Umeona nikiwa naenda kuigiza hivi mwanangu, sio unajua mwisho wa siku tena jina la Beni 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 Beni, kwa sababu nafanya sanaa tofauti tofauti.
Yeah.
Kwa hiyo mwisho wa siku Beni nikaamua niweke Love mbele. Kwa hiyo Ben Love Star.
Ah, Ben Love Star.
Yep.
Ah, jina kubwa sana. Oh, bwana nimepita na timu yangu ya BK TV, tunakukuta maeneo ya huku. Sasa tunajua huku ni home au umekuja kuna kazi umekuja kupiga huku?
Hapana, huku sio home, ila huku mimi nimekuja kwa sababu na management kubwa sana. Umeona, ambaye ni ile ambaye inanisimamia kina Babu Tale, umeona, na crew yao nzima kina WCB, lakini kwa kutokana bado sijatambulishwa pale, na ndio hivi bado kwanza tunaenda tunapiga piga na kazi ndondo ndondo tunazipiga, kwa sababu mkataba wangu haunibani kufanya kazi.
Du, aisee, uko vizuri sana.
Yep.
Eh bwana, hii sanaa yako unajua umetoka nayo mbali sana. Na sijajua mpaka sasa hivi una umri ya miaka mingapi? Kwanza nataka nijue umesoma mpaka kidato cha ngapi?
Yaani kusoma ndugu yangu mimi nimesoma sana.
Yeah.
Kwa sababu hapa 6 imefanyeje? 6 imelala, lakini kutokana na mazingira ambayo jinsi nilivyokuwa natafuta ajira, umeona, afu jinsi nilivyokuwa natafuta kazi na jinsi nilivyokuwa natafuta kukipushi sanaa yangu, nikaona huko kwenye upande wa kupushi sanaa yangu ni kwepesi kuliko huko ambapo nilipotaka nipapate kwa kifupi.
Ah, okay. Kwa hiyo ni idea ambayo ulikuwa nayo toka huko shuleni.
Yeah, yani toka shule kwa kifupi, toka darasa la kwanza mimi ni msanii pale. Kwa sababu nafanya sanaa mbili tofauti.
Okay.
Mimi ni msanii wa music, bongo flava, hip hop, nafanya singeli, yani na vitu kibao. Na pia msanii kama hivyo unavyoona, msanii wa vichekesho kama huko unapoenda ma TikTok huko jinsi gani watu wanavyonifuatilia kwenye ma Instagram na sehemu zingine tofauti tofauti. Na pia kazi harakati nyingi za movie nadhani unaziona na watu wanazidi kunifuatilia. Umeona? Kwa hiyo unapoenda sehemu utapomtaja official Ben Love Star, ina maana mtu yote utamstua. Hata kama sura hajaiona lakini jina litafanyeje? Litamstua.
Ya, unafanya sanaa kubwa sana, unafanya Bongo Flava, unafanya kama ulivyosema unapiga singeli, umeona bwana, unapiga hip hop na vile vile ni msanii mkubwa wa vichekesho.
Yep. Yep.
Sanaa zote hizo unajigawaje kwa upande kwa sanaa zote nne? Unajigawa vipi?
Yaani kwa kifupi ndugu yangu, labda nataka nikupe kitu fulani ambacho watu wengi sana wanajua kwamba mshika mawili moja umponyoka, lakini hapana. Mimi nashika mambo mengi. Yaani hapo kuna vitu baadhi vingine sijavitaja. Mimi pia ni mtangazaji wa redio. Kwa hiyo nina vitu kibao. Umeelewa?
Kweli kweli kweli.
Na vitu kibao. Mimi ni comedian, nafanya harakati kama nilivyokuambia. Yaani na mambo kibao, mimi ni goalkeeper mzuri ambapo kama ningelikuwa huko ninapofanya harakati zangu hizo ndondo zangu ninazozipiga, labda ningelikuwa hapa kuna inatokea mtu kashuti kipande tu ambapo matukio yangu ninayofanya, basi hata Simba pale mimi ningepata usajili.
Ai bwana, umetisha, chukua gwala hizi hapa. Eh bwana, huyu mtu anatisha sana na usishangae kwa sababu kuta ana fani zote hizo. Kuna msanii mmoja kule Amerika anaitwa Will Smith. Nafikiri nikizungumzia tutamuelewa. Ana fani nyingi, comedian, mwanamuziki. Kwa hiyo kwa Ben Love hapo usione kwamba jambo la kushangaza sana, ni la kawaida. Najua kuna safari yako hii ni kubwa ulipotoka mpaka hapofikia. Naamini utakuwa na changamoto kubwa ambazo unakutana nazo katika kazi zako kubwa ambazo unazozifanya. Ni changamoto gani ambazo unakutana nazo mpaka kuna siku unasema dai bwana, kwa changamoto hii na natamani kama niache muziki niamue kwenye comedy au niache comedy niamie kwenye jambo lingine?
Kwanza ndugu yangu, nataka nikwambie kitu. Yaani kitu ambacho kwamba watu hawakitambui. Yaani changamoto ndo moja kwanza wewe mahesabu mazuri kwenye kutoboa. Na kama kuna changamoto yoyote huko ambaye mtaani hapa ananisikiliza na labda anaangalia hii channel, umeona, ya BK TV. Yaani yoyote ambaye ananisikiliza kama ana changamoto zozote za kunipa, anipe, kwa sababu ni moja mimi afanyeje?
Changamoto ziko nyingi ndugu yangu, tunapigwa ndumba.
Yeah.
Wasanii tunapigwa ndumba, umeelewa vizuri? Wasanii tunapitia changamoto kibao kwa sababu unaweza kwenda sehemu kufanya harakati zako afu labda mke wa mtu kakushobokea, umeona vizuri ufahamu, dakika za mwisho unakuta labda wanataka kichapo uchezee, lakini kutokana na umaarufu niliokuwa nao unajikuta unapata tetezi wengi ambao hata wafahamu. Lakini changamoto ziko nyingi.
Eh bwana. Usione wasanii wanaendesha magari, wanang'aa, wanapiga macheni wako wametoa wameng'aa bwana, wanapigwa mpaka ndumba. Chukua siri kwa bwana, chukua faida kwa wewe mtu. Eh bwana, najua katika sanaa yote unafanya, sanaa zote hip hop, bongo flava, singeli na vichekesho. Sanaa gani ambayo unaikubali sana ambayo wewe ambayo unasema ila hii naona kama niko naye nafikiri kama itanifikisha mbali zaidi?
Yani sanaa ambazo sasa hivi ninazozishika, kuna sanaa moja lakini ina vipengele vingi. Unapozungumzia mziki labda wa kuimba, ina maana mziki wa kuimba una vitu kibao, ila mambo ya sanaa ya movie na maigizo ni vitu viwili tu, umeona, kuchekesha na userious basi. Yani vitu viwili. Lakini kwenye kuzungumzia kwenye kuimba kuna caption nyingi ambayo ya kufanyeje ya sanaa. Umenipata vizuri? Mimi nafanya bongo flava nimekwambia, nafanya hip hop, nafanya singeli, umeona?
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi kitu nilichokisimama nacho hapa ni kufanya mziki wa singeli mpaka nihakikishe unafika wapi na mziki wa mapiano basi.
Eh bwana, umetisha kabisa. Umefanya track ngapi za singeli?
Ngoma kibao tu, hata YouTube mtu akiingia akiandika Ben Love Star YouTube ukatakutana na kati kibao.
Yeah. Yeah.
Kwanza kuna kazi moja inaitwa Nina Mchumba. Yaani hiyo kazi kwamba inawakuta watu wengi sana wanaoenda labda kwenye maklabu wanakutana na wanawake. Kwa sababu inakwambiaje? Nakwambia una nikisema nakupenda takuwa na kongopea nyumbani na mchumba. Una kwanza nikisema nakupenda takuwa na kongopea nyumbani na mpenzi. Twende pale nikisema nakupenda takuwa na kongopea nyumbani na, yaani si unajua nikisema nakupenda.
Okay, sawa sawa ni
Yaani tumekutana eti club wote dakika za mwisho kwambia bwana mimi nimekuelewa, si tuko pale ulipofika, si hivi na nini na nini na nini.
ndio.
Yaani nitakuwa tu nakuongopea kwa sababu hujui freedom ya maisha yangu ya nyuma. Si unajua?
Ah, sasa bwana, kweli ya maandishi ulioandika sio yanaishi miaka yote.
Yep.
Ah, sasa umesema unapiga singeli na sasa hivi unaona kama katika sanaa yako yote unaona kuna singeli umesimama sana, naona video zako nyingi umefanya.
Yep. Yep.
Sijapata kuona kuna track yote ambayo umemshirikisha superstar mwingine yoyote tukiachana na wewe mwenyewe.
Kazi nimewashirikisha mastaa kibao kwa sababu unapozungumzia mastaa, ukimzungumzia Mfalme Ninja ni star mkubwa.
Yeah.
Ukimzungumzia Msaga Sumu ni mstaa mkubwa kwenye mziki wa singeli ninapozungumzia hapo.
Ya ndo muasisi yule.
Umeelewa? Unapomtaja Msaga Sumu ina maana ni mstaa mkubwa. Ukimtaja Mfalme Ninja ni msanii nini mkubwa. Ukimtaja pale muona bwana, labda ukimtaja Dogo Mwala ambao ni watu niliofanya nayo kazi, ni mastaa kubwa, na kuna kazi mpya na Seneta.
Yeah.
So yule anayemiliki sexy wangu nani?
Yeah.
Sambona bado anapiga simu kwangu, nauliza anayemiliki sexy wangu nani? Yule dogo le ambaye nina kazi naye na tushaifanya tayari na video ishashutiwa, kwa hiyo bado tu kuiachia.
Yeah. Basi umetisha sana mzee.
Yep.
Umetisha sana. Umesema kuna changamoto, wewe ni msanii mkubwa tayari.
Yep.
Vipi kuhusu vibinti vina katika usumbufu wewe na hivi visichana unapambana vipi na wewe jina kubwa na umepiga kanzu kama hivyo? Inakuwaje hiyo?
Yani ndugu, hili ni vazi tu la nyumbani kwa sababu umenifuata mtaani.
Yeah.
Umeelewa eh? Yaani mazingira unifuata, wewe umenifuata mazingira yafanyaje? Ya mtaani. Kwa mtaani siku zote watu tunajiheshimisha, mradi unaona ukijiheshimisha na mtu anakufanyaje? Anakuheshimu. Umeelewa? Lakini kwenye marakati yetu mingine, vazi hili mimi la kazi gani?
Unalitupa pembeni.
Umenipata huku nyumbani mimi nafuata ibada zote. Umenipata vizuri?
Sawa sawa.
Na huko nilipo napata ibada zote kwa sababu bila ibada hata mziki wako au sanaa yako unaoifanya si kitu.
Good.
Kwa sababu hata kitu chochote unatakiwa muombe Mwenyezi Mungu. Kwa mganga umuombe Mungu ndo akusaidie. Umeelewa? Unataka kumfanyia mtu baya umuombe Mungu ndo akusaidie. Umeona bwana, chochote unasaidiwa na Mwenyezi Mungu. Ila kikubwa kwamba swali lako ambalo uloniuliza na kujibu hivi, watoto wa kike watabaki kuwa watoto wa kike.
Yeah.
Umeelewa? Alafu watoto wa kiume watabaki kuwa watoto wa kiume. Kwa sababu wale sisi wapo chini ya unyayo wetu. Kwa hiyo hata kama usipofanya sanaa, ila umejiwekeza, una maduka yako, una biashara zako, una maisha yako, au sio? Hawa watoto wa kike watakushobokea tu kwa sababu watoto wa kike wanataka pesa. Kwa hiyo unaweza ukawa na jina, lakini dakika za mwisho anataka kuingia kwenye mahusiano na wewe afa anakugundua kwamba pesa huna. Kwa hiyo kinachokukuta yeye anakubwaga tu.
Yeah.
Unajua mtoto wa kike anataka pesa. Kwa hiyo hata yule ambaye anafanya biashara yake huko, umeelewa vizuri?
Sawa sawa.
Au mwenye biashara yake yote kubwa. Basi watoto wa kike hawa ni changamoto zipo tu kwa kila mtu.
Bwana, kabla sijaachana na wewe, ni vipi kuhusu mafanikio kwa kazi yako kubwa unaifanya?
Mafanikio ndugu yangu ni makubwa. Nikisema mafanikio ni makubwa, kwanza sanaa imeniinvest kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu.
Yes.
Umeona? Yaani nikisema imenisogeza na maana imenisogeza pakubwa. Kwa sababu mpaka sasa hivi sanaa hii kupitia vichekesho ninavyovifanya YouTube na ninavyovifanya TikTok na harakati ambazo ninazozifanya, ina maana nimepata shavu Radio Jamii inatangaza Mtwara kupitia sanaa yangu ujue. Kwa hiyo ni moja ni hatua.
Oh, good, good. Yeah.
Na mshahara unaonilipa na wananilipa naotaka mimi.
Nishafanya redio Safari, nikafanya redio Pride, sasa hivi niko redio Jamii kutokana na kitu ambacho nilichokuwa nacho. Kwa hiyo sanaa kwanza, kitu cha kwanza hapo kwanza imenisogeza.
Good, good.
Umeelewa? Hilo ndo jambo ambalo mimi naliona kubwa. Haya mambo mengine ya kumiliki vitu vidogo vidogo, nyumba, umeona bwana, na maisha mengine hata mtu mwingine binafsi anafanyaje anaweza kavimiliki. Ila mimi kwa sanaa iliponisogeza kwanza hapo ni pakubwa sana.
Ah, good, good sana. Katika mafanikio umesema umepata mafanikio makubwa. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo, Mungu akufanyie wepesi. Na vipi umeoa?
Kuoa ndugu yangu bado kwa sababu
Unasubiri nini tena mzee wa kazi?
Yani naweza nikasema kwamba subira au sio? Ndio yavuta heri, unajua?
Yeah.
Na mke ambaye wa kuoa sio mke wa kumkurupukia, umeona?
Good, sawa sawa.
Ukituliza akili yako utapata kitu kizuri. Ila ukijifanya macho macho ya juu au ukilewa kwa muonjo wa siku moja, ina maana unaweza ukajikuta unalewa afu dakika za mwisho baadaye unajuta ukajigani nimeoa.
Good, good. Ndio. Unapoteza.
Na unaambiwa kwenye ndoa hutaki kujutia kwamba mimi kwa sababu gani nimeoa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo inabidi nitulize akili yangu, nijue nini ninachokifanya, afu nipo katika wakati gani kwa sasa hivi, ujue mimi kuna kitu nakitafuta.
Good, good.
Ili madi hata huyu mwanamke nitakayempata, watoto tutakaowapata, ina maana wasiwe watoto ambao wakuteseka. Kwa sababu sasa hivi nipo kuna maisha fulani ambayo nayapambania. Kwa hiyo inshallah Allah akitia wepesi, nikiendelea kuwepo katika dunia hii basi makubwa nitayafanya.
Bwana umetisha sana mzee wa kazi. Chukua gwala kwa mara nyingine, umefanya jambo kubwa. Bwana huyu hapa ni mtu mkubwa sana, nafikiri video zake umeziona hapo zinapita chini. Ni mtu ambaye yuko vizuri sana kwenye kazi yake kubwa hii sanaa anayoifanya. Anafanya kazi kubwa sana huyu mtu. Bwana, kabla tujachana nataka tupe angalau hata kionjo kidogo cha Bongo Flava au hip hop au singeli kwa sekunde tu kabla tujachana naye.
Yapo. Ya, mimi nitasema kila ninachokiona, kemea mabaya na kutangaza mema. Sikubali Tanzania maovu iendelee, bora vita itokee, mafisadi tuongoe wawe. Nimetesti mitambo, unajua? Yani huko manake hatukuzungumziagi sana huko, tunamwachia mwenyewe wa mitego.
Bwana umetisha sana. Bwana ila patoto lakini ndengeleko anaitwa Masunda. Bwana tukutane tena muda mwingine.
BK TV.